Kuhakikisha ya kuwa kama serikali yetu haitachukua hatua kabambe, tutaandikia international community tuseme sisi kama watu ya Marsabit tunadhulumiwa, na ya kuwa yule ambaye anatudhulumu anafanya kazi ndani ya serikali, na kwa hivyo tunaambia international community msifanye kazi na huyu, sisi tuna hiyo uwezo. Lakini mpaka saa hizi tumeambia rais jana, sababu tulifanya press conference, sisi tunangojea vitu viwili, ya kuwa hatua ichukuliwe upande ya hiyo mifugo zirudishwe, sababu kumekuwa na uibaji ya mifugo iko sehemu ambaye mwezi wa Juni mifugo iliibiwa na sehemu ilipita zile ziliibiwa hazikupatikana, lakini hiyo jamii mifugo yao yote ikashikwa, ikaambiwa mulete zile mumeiba, na iliweza kufanyika. Kwa nini isifanyike wakati huu? Jambo la pili ni hawa bandits ama milisha lazima watafutwe na wasakwe, sababu wanahatarisha maisha ya kila mtu including hata wale wanaweka usalama. Sababu kama wako na silaha kushinda askari wetu, basi hawa ni watu lazima hata tutumie hata wanajeshi kuhakikisha wamesakwa.
Na labda nimhusishe mbunge Tim Wanyonyi wa Westlands na yeye kauli yake kuhusiana na hali tete ya usalama katika eneo hilo la Marsabit. Na si kwamba ati ni eneo la Marsabit peke yake ambalo sasa hivi linashuhudia utovu wa usalama. Tumeona pia Kapedo, afisa mmoja wa GSU juzi aliweza kuuawa, Waziri Matiang'i akisema kwamba polisi watafanya kila wawezalo kuhakikisha kwamba wale waliohusika wanatiwa mbaroni na kuchukuliwa hatua za kisheria. Sijui hali ya usalama katika maeneo haya, Mheshimiwa Wanyonyi, unaiangaliaje na unaona labda suluhu itakuwa ipi kutatua masuala haya ya usalama humu nchini?
Asante sana. Unajua tukiwa na tisha la usalama katika sehemu yoyote ya nchi yetu ya Kenya, hiyo ni tisho kwa kila Mkenya. Hatuwezi kaa hapa kama kwa mfano tuko Nairobi, tuseme huko ni Marsabit ama huko ni wapi. Lazima tuhakikishe kila eneo la nchi yetu liko salama. Wale wananchi wa Marsabit, wale wa Kapedo na wale wengine wote lazima wapewe ile ulinzi, na hiyo ndio sheria ambayo serikali iko mamlakani kulinda mali ya wananchi na kulinda maisha. Kwa hivyo kama wananchi wanahatarishwa na wahalifu na zile milisha zinatoka, sijui zinatoka nchi jirani ama zinatoka wapi, wale watu ambao wanakuja na silaha, serikali iko na uwezo kwenda kuchukua hizo silaha kutoka kwa hawa, kusaka hawa na kutoa hiyo silaha, warudishie wananchi mali yao na wapatie usalama, wasikuwe na hofu yoyote. Mimi nachangia hivyo.
Moja kwa moja tuzamie katika masuala ya siasa. Tumesikia kauli za viongozi hapa wakizungumzia masuala ya usalama. Umemsikia Dado Ali Raso ambaye ndiye mbunge wa Saku kutoka kule Marsabit akisema kwamba usalama lazima uimarishwe, zile ng'ombe ama wale mifugo ambao waliweza kuchukuliwa takriban 800 pia waweze kurudishwa. Awali kulitumika mbinu ya kwamba ile jamii inashukiwa kwamba ilihusika, ng'ombe zao ama mifugo yao ilizuiliwa, alafu ile mengine 250 ambayo ilikuwa imeibwa ikapatikana ikaregeshwa. Kwa hivyo wanataka kwamba iweze kuchukuliwa hatua kama hiyo ili kuhakikisha kwamba wote wanaweza kupata mifugo yao na usalama unaweza kudumishwa katika eneo hilo. Sasa hivi nikiwa nabadilisha gia, wenyewe wanasema nataka tuingilie masuala ya siasa ambayo ndio onekana kwamba siasa zimeshaanza. Mheshimiwa Wanyonyi, sijui nataka nichukue tu kauli yako. Je, ni siasa ndio tuseme kwamba siasa zimeanza? Siasa za mwaka 2022?
Unajua siasa hakunanga siku ambayo hakuna siasa. Siasa mkimaliza uchaguzi, siasa imeanza, kwa sababu kuna wale wanaanza kujipanga. Wanasema mimi sasa nataka nihakikishe ya kwamba wakati huo mwingine lazima nifanye hili ama nifanye hilo. Serikali ikiingia mamlakani, ile mambo walikuwa wanasema wameahidi watu lazima watimishe. Hiyo ni siasa. Lakini siasa ya kupika porojo na kusema maneno ambayo inatishia watu usalama ama inaleta mgawanyiko ya watu, hiyo ndio siasa mbaya Na Mheshimiwa Moi mstaafu mwenda zake alikuwanga anasema siasa mbaya, maisha mbaya. Kwa hivyo siasa inaendelea, kuna kila mtu anajipanga. Najua uchaguzi uko tu karibu mwaka mmoja ambao unakuja, na tunajua kwamba saa hii ukiangalia wale, kwa sababu kitu ya kwanza rais mwenye ako mamlakani hatakuwa katika kinyang'anyiro cha urais. Kwa hivyo kuna watu wale ambao wanataka kuingia katika hiyo nafasi, saa hii ndio wako na harakati ya kuangalia mikakati ya kuweka wafuasi wao kila mahali ili watengeneze mikakati ya kuchukua uongozi wa nchi. Na hiyo ndio naona saa hii wale ambao wana nia ya kuchukua kiti cha urais wako tayari mbioni, wanaenda katika kila sehemu ya nchi wakihakikisha kwamba wanafikia Wakenya wa tabaka mbalimbali ili waainishe vile watapika siasa mwaka wa 2022.
Mheshimiwa Raso, labda sijui nayo unaiangaliaje taswira hiyo? Ni manake pia nilikuwa nataka kuleta labda, je, hizi vita tunavyoviona ama hii migogoro inayoonekana Marsabit pia huenda imechangiwa na siasa za mwaka 2022?
Asanti sana. Nafikiri vile Mheshimiwa Wanyonyi amesema, hakuna siku watu watasema sasa tunaanza siasa, sababu siasa ni kama hali ya jamii, na wakati jamii inakuja pamoja, jambo la kwanza wanaongea vile rasilimali fulani zinagawanywa. Hiyo ni siasa. Lakini ya muhimu, vile sisi tunaona siasa ya miaka 22 mwelekeo yake, lazima sote tujue ya kuwa Kenya ni nchi moja na sisi ni watu moja. Itakuwa makosa kabisa kwa grupu ya watu wowote kujaribu kugawanya Kenya kwa njia yoyote, sababu siasa itakuja. Sisi ni wajumbe leo, kesho pengine wengine watachukua hizo viti. Lakini kuangalia siasa ya 22 kuwa tofauti, mimi sifikiri hivyo. Lakini sababu ya kila mtu kuona ni siasa ni tofauti kabisa ni sababu yule rais ambaye yako atakuwa amemaliza muhula yake ya pili, na kwa katiba kutakuwa na watu wapya pengine watachaguliwa kuwa rais siku ya usoni. Kwa hivyo hiyo competition ndio kila mtu anaona hivi hii siasa ni kama imewaka moto mapema, lakini hakuna siasa ya mapema, sababu hata zile viti ambayo saa hizi sisi tumekalia iko watu wanatafuta, na sisi pia lazima tufanye bidii kuzihifadhi kama tuko na hiyo nia. Kwa hivyo mimi sioni kama ni jambo tofauti ambalo linatendeka Kenya, sababu pia hatujaona msukosuko upande ya watu kupigana hapa na pale. Lakini ingawa umesema hata hii ya Marsabit pia siasa inachangia kiasi, sababu yule ambaye mimi nimemtaja na sitaki kumtaja sababu ya heshima yako, yeye pia anataka kurudi kuwa governor.
Nashukuru.
Kwa hivyo lazima aanze kupanga watu yake. So siasa ni kujipanga. Na jinsi ambaye Kenya inaendelea, lazima sisi wanasiasa, hata wale ambaye wanatafuta viti ambazo zinakaliwa na wengine, lazima wajue Kenya ni nchi moja, watu moja.
Sawa sawa. Nikiangalia hapa pia tutakuwa tuna baadaye tunaungana na wenzetu ambao wako katika maeneo ya Laikipia kule ambapo kuna hafla moja inaendelea kule kuhusiana na masuala ya uzinduzi wa vituo vya afya ambavyo ni katika ile kulenga afya kwa wote kwa bei nafuu, ambayo ni mmoja ya zile ajenda za Rais Uhuru Kenyatta. Na tukiangalia hotuba ya jana, Rais Uhuru Kenyatta aliweza kuhojiwa na vituo kadhaa vya lugha ya asili ya Mlima Kenya. Tuliona kwamba akisema kwamba siasa kama mlivyosema, kuna hii siasa ya dynasty na hustler. Nataka tuangalie rais akisema siasa hii si nzuri Kwa taifa. Sijui kauli yenu ni gani? Nikianza na Mheshimiwa Wanyonyi, hii siasa ya dynasty na hasla, athari yake kwa taifa ni gani?
Yeye ni mwenyewe ni dynasty ama namna gani?
Lakini jana ulimsikia akijitetea kwamba yeye kwa sababu amezaliwa katika familia ya rais haimaanishi kwamba hawezi kuwa rais. Hivi akitoa mfano, ikiwa babako wewe ulikuwa jeshi, inamaanisha kwamba mtoto wako hawezi kuwa jeshi? Ni mmoja wa mfano aliotoa. Sasa sijui Tim Wanyonyi unasemaje?
Nafikiria rais alikuwa na jambo ambalo alikuwa anakuzia, na mimi naona ya kwamba kuna sera ambazo wanasiasa huwa wanajaribu kuuzia wananchi ili wafuate ile mambo anataka kufanya akiwa kama mamlakani. Na kulingana na ile sera ambayo tumeona imechukuliwa na mrengo fulani wa siasa, inaleta ile migawanyiko ya watu katika nyanja za kusema matajiri, walalahoi na wale ambao wako na mali kiasi fulani. Na tena kusema ya kwamba kuna watu wengine pengine walisaliwa, walitoka katika zile familia ambao zilikuwa na urithi fulani ambao wanaendelea na kuna rasilimali ambayo pengine wamenyakua kwa njia ambayo ieleweke. Lakini si tunataka kusema hivi, Mkenya yeyote awe wa tabaka gani ana haki na anaweza saliwa katika hali yoyote, na anaweza inuka kutoka katika ile hali akakuwa mtu fulani. Anaweza kuwa rais, anaweza kuwa daktari, anaweza kuwa rubani, anaweza kuwa mtangazaji kama wewe, na hiyo sio kosa, hiyo si hatia. Mtu yoyote kama ana bidii yake anaweza inuka akakuwa kitu fulani. Sisi wetu ukiangalia, sisi wote tumetoka katika zile nafasi ambazo hazikuwa zinajulikana. Ulikuwa umesaliwa katika hali maskini kabisa, eh? Lakini kwa sababu umeenda shuleni ukajitahidi ukafika katika kile kiwango, sio kwa bahati, kwa mfano umefanya bidii yako, umefanya pale. Kwa hivyo mtu hawezi kukulaumu kama wewe umefanya kitu fulani. Kama wewe umepata mali, umepata mke, umepata familia, hiyo ni haki yako. Na hata wale wanasema mambo ya dynasty, ajue ya kwamba yeye ako mamlakani. Na wakati mwingine pengine mtoto wake pia atainuka anataka kuwa katika ile nafasi yeye ako sahihi. Sasa mtoto wake ataitwa dynasty ama ataitwa nini? Hizo sehemu, hizo maneno ndio tunaangalia inaleta migawanyiko. Na watu wengine unajua wanaelewa tofauti.
Naam.
Pengine wewe anataka kuuza sera zake akifikiria hiyo ndio njia peke yake anaweza jieleza. Lakini kuna watu wanaelewa tofauti na wanaweza chukulia hiyo kitu ikakuwa hatari kwa usalama wa nchi.
Shukran sana. Ni mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi akikupa kauli yake kuhusiana na siasa ambazo ndo zimetawala taifa. Lakini kabla sijawahusisha kwa masuala mengine, nataka tuelekee moja kwa moja hadi katika kaunti ya Laikipia ambako sasa hivi gavana wa kaunti ile Nderitu Mureithi anazungumzia kuhusiana na ufunguzi ama uzinduzi ule wa mwezi wa uhamasisho kuhusiana na saratani ya njia ya uzazi, ili tuweze kujua ni yapi ambayo yanafanyika kule, manake kuna mengi mazuri ambayo yanafanyika ikiwemo kuzinduliwa kwa vituo vya afya vya kuwapima akina mama kuhusiana na saratani hiyo ya njia ya uzazi. Tuweze kusikiza upande huo.
5,292 being approximately 70% of the young ladies who got the vaccine. Mtupige makofi kama tunaendelea. Let me remind you, I know you know, ni kukukumbusha tu why it is so important for early detection. Right now, it is costing us anywhere from 170,000 to about 750,000 for treatment if there is no operation involved. And if there is an operation involved, the figure is upwards of 1.2 million shillings. Yet this cost can be avoided ikiwa tumepata chanjo. This cost can be avoided if it is detected early.
Kwa hivyo tafadhali sana, katika sehemu yoyote ambayo unahudumu, tuwakumbushe akina mama kwamba this cancer is treatable, it is curable, but you have to detect it in time. Na madaktari wamekueleza hapa again and again. So the most crucial thing, and that is why we have at the dispensary level, and we expect to move it even to CV level, kusudi screening iwe karibu na huyu mama aweze kupata huduma hiyo. Mengine umeelezwa, sisi kama Laikipia we are pursuing universal health care, and that we have not reinvented the wheel. We are following what you experts know already, kwamba UHC, we follow the WHO UHC cube. Yaani kumaanisha hivi, tungependa kuhakikisha every citizen we reach her with services, the most services that we can be able to offer in the most cost-effective manner, so that when they are seeking health services, it does not result in catastrophic financial ruin. Kwa hivyo, sisi kama Laikipia, we know that one key pillar ya UHC is how to finance health. And that is why we are a big partner with NHIF, but also with the private insurers. That is why the CHV anaenda boma kwa boma akikuletea huduma ya kujiandikisha katika bima ya afya ya kitaifa kwa urahisi. Na kwa hivyo akifika, vile mmesema, I think ni Wanjogu alisema tukaribishwe na chai na nduma na muksik na hiyo yote, kwa sababu wanaleta huduma nzuri kwenu. Tunakubaliana hivyo? Neguado hicho tunasikizana? Haya, asante. Nataka nimalizie kwa mambo point mbili. Moja kuhusu linking primary health na kazi hii ya cervical cancer, nikimaanisha screening. Na ingefaa Daktari Pacifica ukirudi pale Nairobi mshauriane na management ya NHIF, kwa sababu tungependa kuwashawishi walipe kidogo vile wanalipa katika Linda Mama, wanalipa dispensary ikiwa mtoto ama mama amejifungua mtoto pale. Na hiyo ndio tunasema kwa kimombo financing health outcomes, because when you finance outcomes you are certain you are making the right investment. Sometimes when we finance inputs, well, hata nyinyi mnajua hiyo. So it is better we finance outcome. Kwa hivyo ingekuwa vizuri sana kama NHIF wangechangia dispensary ama health center pengine shilingi 200 au 300 wakati screening imefanyika, kwa sababu hiyo it's going to save them hundreds of thousands of shillings in treatment costs. So we hope you can persuade them so that tuweze to increase the coverage of testing at the primary health level. Kwa hivyo mimi ningependa niwashawishi wana Laikipia wenzangu, mkirudi mwa kwenu tukumbushane haya mambo kwamba kama imekuwa desturi yetu kwamba ni vizuri na tuhakikishe kila mtu ako na kadi ya NHIF, kila mama mjamzito ako katika mpango wa Linda Mama, na hizi services zinaenezwa na CHVs Na pia ziko katika dispensary zetu zote, na tutaendelea hivyo hivyo. Twaelewa kwamba tungependa ukiwa dispensary yako, kwa mfano Nturukuma, tuiwezeshe kupatia huduma ili kwamba sio lazima uje katika Nanyuki Referral, na tunataka kufanya hivyo katika kaunti yote, ili ukiwa Doldol, ukiwa Kimanjo, ukiwa
Shukran sana. Huyo amekuwa ni Gavana Nderitu Muriithi, gavana wa Laikipia. Habari zaidi utazipata katika taarifa zetu za mwendo wa saa 7. Nikigusia tu kidogo aliyozungumzia, amezungumzia ipo haja ya bima ya afya ya kitaifa NHIF kuweza kuangazia kwanza kulipia ada za watu kuweza kupimwa haswa mwanzo mwanzo kabla ya kuanza kutibiwa, akisema kwamba itapunguza gharama ya mtu wakati anapoenda kutibiwa. Manake amesema kwamba mtu anapotibiwa inachukua takriban shilingi 170,000 hadi shilingi 700,000, na iwapo atahitaji upasuaji itahitaji takriban shilingi milioni 1.2 ndio uweze kufanyiwa upasuaji. Vile vile akisema kwamba kinga njema kabisa dhidi ya saratani ya mfuko ama ya njia ya uzazi ni kupimwa mapema na kupata tiba ya mapema. Labda nikuhusishe Bwana Wanyonyi, unaonaje wito wa gavana Nderitu Muriithi kuhusiana na NHIF kwamba ianze kulipia ada hizi za watu kupimwa kwanza, sio lazima mtu tu anapokwenda kufanyiwa akianza matibabu ndo aanze kulipiwa na NHIF?
Ya, nafikiria amezungumza vizuri kwa sababu katika kimombo huwa tunasema prevention is better than cure. So wewe kama ukienda upimwe mapema, wakipata kama ile ugonjwa unaanza kutia mizizi, wanaweza wakautibu at ile early stage, ndio mtu akuja apate shida mbeleni, na hiyo itakuwa hata gharama itakuwa chini sana ya kutibu mtu ambaye wamedetect ile ugonjwa katika hali ya mwanzo mwanzo. Unaona watu wanasema ikifika stage 4 inakuwa ngumu sana kutibu, na hiyo nafikia imefika wakati ambao sasa inaanza kuangamiza viungo za mwili na mtu hawezi akatibiwa akapona. Kwa hivyo mimi naona ile Bwana Gavana ameongea ni ukweli mtupu, na tunatakana pia Wizara ya Afya iweke mikakati ya kwamba wananchi wapewe ile nafasi ya kwenda kupimwa na kupewa matibabu hali mapema mapema, sana sana wale wamama wetu ambao wako mashinani.
Bwana Raso, sijui umeonaje? Maanake umeona kwamba amezungumzia kwamba hadi katika vituo vya mashinani zile dispensary kutakuwa na kupimwa kwa akina mama. Hii ni hatua ambayo unaiangaliaje katika sekta ya afya? Ni mfano ambao ungeweza kuigwa kwengi?
Mimi napongeza Rais Uhuru Kenyatta kwa kuweza kubuni ile maneno ya health UHC, Universal Healthcare, kama moja ya nguzo ya kuweza kuweka taifa iwe kabambe, iwe ni taifa ambaye inaendelea.
UHC, naam.
Na vile Governor Muriithi ameongea pale, nafikiri shida kubwa ambaye sisi kama Waafrika tuko naye, unafika hospitali ukiwa mgonjwa ama unafika hospitali ukiwa umewekwa kwa kitanda. Na mara mingi utakuta hii ugonjwa wa saratani inagunduliwa ikiwa ni stage ya 3 ama ya 4, ambaye sasa hakuna vile mtu anaweza kuokolewa. Yangu kuchangia vile amesema, nafikiri ni jambo kama tatu ambaye ni muhimu, ya kuwa insurance hata ile tuko naye ama hata NHIF, ni mzuri waanze kuangalia kila mwaka, kila raia ya Kenya aweze kuenda hospitali kuwa checked, ile inaitwa annual medical checkup. So that kama ni January umekuja, next year unaenda January, sababu ni rahisi kugundua hizi magonjwa ambazo ziko kwa mwilini zetu. Jambo la pili, vile yeye anasema prevention is better than cure. Ni mzuri kuzuia ugonjwa kuliko kutafuta matibabu. Kwa hivyo kaunti zote leo nafikiri wako na hii vijana wanaitwa community health workers ambaye wanaenda vitongoji yote Kujaribu kuelezana maneno ya afya na kuweza kugundua ama kutambua jinsi gani serikali yao ya ugatuzi inaweza kushughulikia wananchi. Nafikiri jambo ambalo ni muhimu kabisa, hii community health workers lazima wapewe vifaa fulani, sababu ugonjwa kama ya saratani kama zingine, early screening ndio itaweza kuokoa sisi. Saa hizi saratani ndio ile ugonjwa inaua watu sana Kenya. Sababu imetapakaa kila mahali, haina ile ya kusema age. Zamani tulikuwa tunafikiri wale watu wanapata saratani ni wale wazee, lakini sasa hata vijana wanapata, watoto wanapata.
Naam, tukiachana na masuala ya afya, nataka tumalizie masuala ya siasa kidogo. Siasa za BBI ni siasa ambazo zimegonga na zimetawala kila mahali. Rais Uhuru Kenyatta jana akisema kwamba ndiyo itakuwa suluhu ya matatizo ambayo yanakumba taifa hili, akisema tusiangalie pesa, manake pesa takriban bilioni 2 zinaibiwa kila siku. Nataka kusikia kauli yenu kwa hilo kwanza. Pesa takriban bilioni 2 zinaibiwa kila siku, na je, tunafaa kuangalia gharama ya BBI ama faida ya BBI? Bwana Wanyonyi.
Tunatakana tuangalie faida ya BBI kwa sababu BBI haitakuwa ya mwaka moja, itakuwa katika siku za usoni ambao generations zitakuja zile mingi, wamakuja wale wamekuja mbele yetu na wale watakuja nyuma yetu, lazima watafaiti na hii BBI. Unaona, ukiangalia katika nchi kama ya Amerika, ya Marekani, kuna ukiangalia katiba yao mwisho wali amend karibu almost 100 years back, na zile amendment walifanya wakati huo walikuwa wameona shida ambayo haikuwa inatatuliwa na sheria ambayo iliyopo wakati huo. Na sisi tumeona katika hii katiba yetu ambayo iko sasa miaka 10, kuna shida fulani ambayo haiwezi ikatatua matatizo yetu. Kwa mfano, tukienda siasa, tunaenda uchaguzi, tunatoka uchaguzi tunaanza kupikana, tunaenda kuteta, tunaenda kufanya. Hilo ndio jambo BBI inaangalia iseme kwa nini tunafanya uchaguzi alafu tunaanza kulombana. Alafu tunaangalia pia na mambo mengine ya kuleta ujumuishaji wa wananchi katika serikali. Unaona kama kwa mfano serikali zimepita, serikali ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, kwa hizi mihula zao mbili, unaona ni kama haijajumuisha Wakenya wote. Na hiyo mimi nataka kumpongeza yeye akiwa rais, akiwa mamlakani mwenyewe akaona ya kwamba kuna Wakenya fulani, kuna Wakenya, jamii zingine za Kenya zimetengwa, na nataka hizi jamii zote za Kenya zikuwe katika serikali, zitumiwe na serikali. Na hiyo ukiangalia BBI, tuanze kuangalia mambo ya gharama, kwa sababu serikali inatakana kutengeneza rasilimali ya kulinda zile nyadhifa za serikali ambazo zimewekwa na sheria. Na kwa hivyo mambo ya kuangalia gharama ni hiyo, ni kitu ya kusema short sightedness. Mtu anatakana aangalie mbali, uone ile mbali tunaenda tutafika namna gani. Na nchi yote kama nchi ya Kenya iko na uwezo ya kutengeneza rasilimali ya kulinda wananchi na usalama wa wananchi na kulinda ile maendeleo ambayo tumeweka.
Mheshimiwa Raso, Rais jana pia alirejelea kauli ya kwamba tunahitaji kuwa na labda uongozi wa kugeuzana makabila, yani huo unatoka ukienda hata mtu wa kule Gabra ama kutoka kule Burji siku moja naye pia achukue urais wa taifa hili. Unaiangaliaje kauli hiyo?
Asante sana. Kwanza wacha nichangie kidogo ile hoja uliuliza ya Hustler na Dynasty. Nafikiri hiyo haitatusaidia kwa Kenya ile ya usoni, sababu ukiangalia Marekani nafikiri yule president ile ya nafikiri 46 anateuliwa leo, anaapishwa.
Anaapishwa kesho tarehe 20. Naam.
So ukiona vile hawa marais wametoka familia tofauti, sehemu tofauti, ni watu wengine ni watu ambaye walikuwa na mapato kidogo sana, wali
Labda mheshimiwa uyafanye kidogo majibu kwa haraka kwa sababu muda nao pia umeisha.
Okay. Yeah. Okay, sawa. So kwa hivyo ile jambo mimi ningependa kusema kuhusu hiyo, lazima kila mtu apewe nafasi ya kuweza kuongoza taifa la Kenya. Hakuna kusema huyu ama huyu. Upande ya BBI ambaye wewe umeuliza, mimi naongea kama mfugaji, kama Muislamu. Sisi kama Waislamu na kama wafugaji hatujaona faida ambaye iko kwetu kwa BBI. Na sisi tunaendelea kuangazia kusema, onyesha mimi mama nioe bibi. Sisi lazima tuone ni faida gani iko hapo kwetu. Jambo lingine ya BBI, uliuliza maneno ya kabila hii iwe rais, ingine iwe rais. Hii Kenya ni ya makabila.
Yeah.
Na ile makabila ambazo zitaendelea kutukalia ni wale wengi. Hakuna siku Mdigo ataambiwa kuja kuwa rais ama Mborana anaambiwa kuja kuwa rais. Sisi lazima tujipange sehemu hii ya parties. Vile Amerika wanafanya hii Democratic na Republican Party. Ukiwa kwa uongozi ya hizo chama na unajulikana vizuri, basi wanakuweka pale mbele. Kama Tim Wanyonyi ni mtu wa ODM, ye ni Mluya ama ye ni Mchoni, wataona huyu anatoka kabila kidogo sana, ataleta kura ngapi? Mpaka sisi tubadilishe hiyo nia ama fikra, itakuwa ngumu. Ingawa vile rais anachangia, sisi kama Jubilee tulikuwa tunasema kusema na kutenda. Kusema ni rahisi, lakini kutenda ndio ngumu kabisa.
Bwana Wanyonyi, labda naona unataka kuchangia hilo, ikiwa ndio kauli yako ya mwisho pia.
Mimi naonelea kwamba kuwania nafasi ya urais kweli tumetawaliwa na chama mbili tangu tupate uhuru, lakini mimi naonelea kwamba Mkenya yeyote mahali popote awe Mkenya ana nafasi ya kuania nafasi. Tuweke sheria iweke hiyo, itoe hii mambo ya kasumba ya kusema ya kwamba lazima uwe na rasilimali ama utoke katika kabila kubwa ndio kuwe rais. Ukiangalia nchi yetu ya majirani wetu wa Tanzania, marais wa Tanzania karibu wote hawajawahi toka hizi jamii kubwa, wanatoka katika jamii ndogo ndogo, kwa sababu wewe kama umeingia katika chama cha CCM na umefika kiwango fulani na wanaona wewe una kipawa cha kuongoza, watakuweka mbele uende ukuwe rais. Na mimi naona ya kwamba katika nchi yetu, kama wewe umekuzwa katika kisiasa na watu wameona kipawa kwako na wewe uko na nia ya kuongoza nchi, upewe nafasi wewe pia ukalie ile kiti uonyeshe nini utawafanyia Wakenya. Sio lazima nitoke katika jamii ama nikuwe katika na rasilimali kiasi fulani ndio nikuwe rais. Na hiyo ndio inatumaliza sisi hapo, kwa sababu kuna watu wamejipanga na pesa mingi sana, wanaweza nunua, wanaweza fanya mambo yote wakuwe uongozini.
Shukran sana. Kauli yako ya mwisho kwa uchache tu, Mheshimiwa Raso.
Asante sana Bwana Heri. Yangu ya kwanza ni usalama Marsabit, na lazima niongee ya kuwa zile mifugo ambazo zimeibiwa zirudishiwe wenyewe. Jambo la pili ni wale haramia ambaye wanaendelea kunyanyasa na kunyang'anya na kuua watu Marsabit, lazima watafutwe na wasakwe. Rais pia aangazie ile waziri yake ambaye sisi tunaona ana interfere na upande ya usalama Marsabit. Upande ya siasa nafikiri nakubaliana sana na ndugu yangu Tim Wanyonyi ya kuwa mtu yeyote, kabila yeyote, bila kuwa na ile kusema huyu ndio preferred, huyu ndio preferred, kiwanja iwe ni wazi, na ndio Wakenya sasa lazima waone tofauti ya Mheshimiwa Wanyonyi na Raso, nani bora? Sababu ile kitu ambayo imetufunga mguu, hata hii kitu ya Hustler na Dynasty imetokana na watu kusema so and so cannot make president in Kenya. Sisi kama Wakenya hatutakiwi kuwa na hiyo debate. President ya Kenya anaweza kutoka Busia, Mandera, Moyale, Mombasa, Kilifi, popote.
Ili Kenya iwe nchi moja.
Shukran sana Mheshimiwa Raso na Mheshimiwa Tim Wanyonyi kwa wakati wenu mchana huu wa leo kuweza kuzungumza nasi kuhusiana na taswira nzima ya siasa humu nchini, vile vile kuzungumzia mambo ya afya na vile vile usalama katika eneo la Marsabit. Kufikia hapo sina la ziada, nataka nikuache mikononi mwake Bentro Njue ambaye atakuwa anakuletea habari kwa lugha ya Kimombo hapo mwendo wa saa 7 dhuhuri. Mimi ni Suleiman Yeri na mwenzangu wa ishara amekuwa ni Lensa Odingo. Mchana mwema.